This man is so silly. So let's continue. Ngoja nimwache tu.
Sasa katika wale wadada ambao nilienda kuwaona wenzao ambao walikuwa nao, una yule sasa ambaye nilikuwa namuona muda mrefu, alafu alikuja tu akajifanya boss lady nini, akalipia kwenye kadi nini, alivaa tofauti na wenzake, yani you can tell.
Okay.
Akanipokea kwa shangwe, "Hi, how are you?" Nikamwambia, "I'm fine, I'm alright." "Oh, that's good." Just alinipa ile hospitality, nikasema, "Oh my God, nikiangukia kwenye mikono yake mi nimesalimika hapa."
Alafu ukiangalia mfukoni una kiasi kidogo cha pesa.
Lakini na akili zangu timamu, nina karatasi ambayo ina namba ya simu ya dereva taxi. Nikiona pananishinda, naomba simu ya mtu, nampigia dereva nifate niondoke zangu, unajua eh. Kwa hiyo pale kuzugazuga naye, taking any alcohol, nikaambia da, hapa sasa nikijifanya sinywi hata pombe sitaonekana mshamba hapa. Lakini nikawachanganya kidogo, nikawa kuna Red Bull na glasi nikatia, nikajifanya kama nashika ile chupa kama namimina, kumbe hewa. Nikaendelea na Red Bull yangu, tunakunywa nini, tunapiga story. Sasa yule mdada akaniambia, "My friends told me you're from Brazil." Nikasema ina maana message tayari ishamfikia kwa bidada huyu.
Ishafika. Okay. Okay.
Nikasema hapa kuna jambo. Nikamwambia, "Oh no, they just understood me wrongly. I thought they told me what is my race, what is my nationality, and I told them, but I'm currently from Tanzania."
Okay.
Ukweli ukabidi niuweke wazi.
Ukweli ukawa uko wazi sasa.
Yeah, nikaambia labda tu walikuwa hawajanielewa vizuri, labda sikuwaelewa vizuri. Nilihisi wameniuliza wewe, yani uhalisia wako uko vipi. Kwa hiyo nikaambia tu mimi Mbrazil, lakini sikuelewa kwamba walikuwa wananiuliza nimetokea wapi. Kwa hiyo kiuhalisia nimetoka Tanzania. "Oh, okay. Where are you heading to? Ukija hapa unakwendaga wapi? What do you do here in Ghana?" Nikaambia, "Actually, I came here for some few meetings. I want to catch up with Ghana Film Association." Kumbe nilikuwa nazungumza na mwigizaji wa Nollywood.
Okay.
Yes, anaitwa Princess Shango.
Princess Shango, like this Shango.
Yes. Kwenye Instagram ukimwangalia anaitwa Princess Shango.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yule binti ni mwigizaji kumbe mkubwa tu wa filamu za Kinigeria, za Kighana, na ilikuwa ni bahati nasibu kwa sababu ye mwenyewe alikuwa ananiambia, "Ah, really? But I'm an actress too." Akanambia, "My name is Princess." Akachukua simu yake nini, akascroll kunaonyesha Mixer na kitiki cha blue kwenye Instagram, ana followers wachache kuliko mimi, lakini kitiki kapewa na Mungu.
Okay.
Unajua zingi. Ah, kasema okay, nice. Na mimi nikamfungulia sasa ukurasa una followers kama 500,000 na ushee hivi. Akaona kwanza followers nimemzidi. Akasema, "Oh, that's good. You have more followers than me." Nikamwambia, "Maybe I started before you, you know." Basi tukapiga piga story. Wakati wa kuondoka sasa ndo kama gemu sasa linaenda kwenye dakika 90. Mtoto ananiambia, "Umefikia hoteli gani?" Hapo ndo hisabati.
Okay. Okay. Hiyo ndio the best part.
Mathematics ikaniambia ya ubongo wangu kwamba mjomba, ukijiangusha mtu humpati na hauwezi kucope naye. Nikaambia, "Actually, I'm just currently now arrived from Tanzania. I even left my bags with the taxi driver because I just wanted to have some time to refresh myself. Maybe I can call him so as he would take me to a hotel." Sasa unajua nimeongea vile, lakini akaona kama kuna uswahili, akaambia ina maana hata hujui hoteli unaenda kulala. Nikaona hata ana ya Firauni, yani hata kama mi Firauni nimesahau katika ule uongo kuweka sawa. Nikaambia, "Actually, no, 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 I just had a transit way to Ghana." Kwa hiyo hata sikuwa nimeipanga rasmi kupita, lakini tu nikasema kwa sababu nilikuwa transit, nimetoka nchi nyingine, kwa hiyo nikasema nifike tu hapa nimalizane na vikao, then I go back to my Tanzania. Akaambia, "Okay, that's right. You have his number?" Nikaambia, "Yeah, okay, we can go outside together and we can call him." Nikasema mtoto mbona leo aniachi?
Kakuelewa.
Mtoto kamwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Ndo leo leo. Basi nikatoka nao wote. Basi wale watu wote wakawa wananiangalia mimi, huyu nani? Unajua zile steering inatoka na jopo la warembo wote pale club.
Ukiangalia sasa wao ni famous kule, that means wewe ukaonekana ni inawezekana ni famous kuliko.
Who's this guy?
Kumbe I'm just a ghetto guy from Temeke downtown Dar es Salaam, you know?
Oh yeah? Oh yeah?
Basi nikatoka nao, nikasikia tu kamlio kagari kali kanafunguliwa, kakali twi twi, ai bana, mtoto ana X6 ya zambarau. Purple WX6 2015 Oktoba tarehe 25.
Na ni mwaka 2000 na mwaka 2000.
Hiyo ni kama siku yangu ya kuzaliwa, lakini sio, yani ni hivyo claim.
Okay.
Kwa sababu ni historia niliweka katika maisha yangu, kwenda nchi sijui, alafu bahati inanifuata mkononi. Yeah. Basi ile mtoto kama kashawapanga wale warembo, wale warembo wakakaa nyuma, mjomba nikaachiwa siti ya mbele. Nikasema haya, kuna kitu katika lugha ya Kiarabu wanasema almusafiru maskin hata walau kana sultan.
Okay.
Msafiri ni maskini hata kama kwao ni mfalme. Ndio hiyo siku nikajikuta mfalme, sio tena maskini.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo ule umaskini wa kuwa msafiri kwangu ulikopo hakuna hiyo siku. Nilijikuta tena mfalme na japokuwa niko nchi ya watu.
Okay.
Si umenielewa?
Nakuelewa vyema.
Basi mrembo ananiambia namba zake ziko wapi, nikatoa wallet yangu nikampa kadi ile ina namba ya simu akampigia. Dereva hajachukua muda mrefu, kumbuka kwamba ni karibu na airport. Dereva alipofika tu wanaongea lugha yao, akanishangaa kwa sababu huyo mtu alikuwa anakumbana na mimi nimpeleke sehemu, anapambana na masuala ya hoteli. Imekuwaje yuko kwenye chombo kama hichi?
Okay.
My brother, you now already have a girlfriend. You're not from here. Is this your first time? You are joking.
Okay.
Maana yule alikuwa kama ana asili ya Kihindi, alafu anaongea kama Kinigeria, yule mule dereva taxi. Akasema, brother, are you not from here? How come you have already girlfriend? So you are joking. Nikazuga tu ili asielewe huyu niliokuwa naye pale. Basi mrembo kamlipa, begi likatiwa kwenye buti, safari. Sasa ile safari akaenda kuwashusha wale marafiki zake. Tukawa wawili mule ndani, ananiambia sasa unataka hoteli ya level ya kiasi gani?
Unaitazama TZ Time Online TV, story inazidi kunoga. Of course muda hauruhusu, lakini inabidi tumwache atupe kile ambacho tunastahili kupata.
Actually ilikuwa ni pumzi ya pili kuishusha.
Okay.
Maana ile ya kwanza ilikuwa inakuwaje unakuja kwenye nchi alafu hujui hoteli unaenda kulala. Sasa hivi imekuwa bei ya hoteli gani unataka kwenda kulala. Nikaambia actually just any fresh one, clean, nice, enjoyable. Kwa sababu akili yangu nikasema hata akinipeleka hoteli ya dola 200 nalala siku moja, siku ya pili na washa moto.
Okay.
Na muache hata yeye mwenyewe.
Okay.
Ndo akili yangu ya haraka haraka.
Okay. Okay.
Nitatafuta geto sehemu nyingine.
Okay.
Nitajifanya kama sipo tena pale. Basi nilivyomwambia hivyo, naona chombo kinaenda tu kinaenda tu, nikasema Allahu Akbar, leo wapi tunapelekwa? Kinaenda tu. Nafika sehemu geti lina magrili yale, afu geti linajifungua kama treni hivi, inazunguka hivi, inafunguka, anaona Double Tree by Hilton, nikasema Allahu Akbar, hapa si dola 1000 hii.
Hukutegemea.
Na milioni yangu 3 mfukoni. Nauli ukitoa inabaki milioni 2 ujue.
Okay.
Kwa na milioni 2 balance. Kasema leo hii milioni 2 inawasha siku moja, kesho sijui niende ubalozi wa Tanzania.
Kaombe msaada.
Niseme nimeibiwa.
Guys, this is very funny. So let's continue.
Sasa mtoto nikaenda naye, nilipofika tu reception pale nikasema da, hapa kuuliza noma. Kuuliza jao. Sasa nilipofika pale mtoto akawa tayari ashachukua kikadi hivi kama ndio shindo cha mlango kile. Sasa nilichoshangaa hata dada hajauliza mambo ya bei. Nikasema au kashazoea huyu kuwaleta ng'ombe wake, au mimi ni ng'ombe na hapa. Naongota mzee tunaingizwa tena kwenye lift, lift kabonyeza gorofa namba 2. Sasa nikaja mpaka gorofa anaijua vyumba hivi, mdada atakuwa mshenzi huyu. Atakuwa tu wale ambao wanatumia umaarufu wao vibaya.
The Princess and the Prince.
Yes, tukaingia sasa bana ile apartment rafiki yangu kwenye hoteli. Kwanza ukifungua ule mlango mkubwa, huu mlango mdogo, una mlango mkubwa.
Okay.
Ukifungua ile yote sebule.
Okay.
Alafu ina ngazi kama imechongwa kama S hivi. Alafu kule juu ina sebule yake na vyumba vingine.
Okay.
Nilipofika tu nikakuta hii mbona sebule.
Kwenda kule ngazi ndo ananipeleka sasa kwenye ngazi tunapanda juu, nikasema da, hii milioni 2 imeisha leo. Unajua mimi akili yote haipo, feelings haipo, isharuka kila kitu.
In a normal sense lazima uwaze kwa sababu uko na pesa kidogo, alafu umeenda kwa ajili ya lengo lingine, umekutana na kitu kingine.
Alafu mpaka unapelekwa kwenye ile villa, yani kwenye hiyo apartment hujaambiwa bei. Akili lazima ikuume. Basi tulivyofika tukafungua ule mlango, kitanda hicho kama cha mfalme. Nikasema ule ufalme ndo huu wa kukutana bahati nasibu, ndo bahati hii. Basi mtoto alivyofika tu ananiambia, "Sorry, can you call the reception, tell them I need a chicken soup." Nikasema bili nyingine.
Hold up, hold up. So the girl alijimilikisha without you approaching her or whatever.
Tongozana.
But she just kupeleka kule.
Tumeenda tu, yani kunisindikiza, naona naye kaunganisha safari. Mimi nazungumza hivi watazamaji wapate courage na unapokuwa mwazi katika safari kama hizi zinawapa wengine changamoto hizi wazijue. Ufika pale akaniambia, "Mwambie dada ya reception aniletee supu ya kuku." Nikasema supu ya kuku tena kimoyomoyo. Hata tujasalimiana tukasema tujuane.